Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale. Moja ya video ambayo imewashangaza watu wengi ni video ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kufanya tukio ambalo kila mmoja amebaki anajiuliza kwa nini Diamond Platnumz amefanya tukio kama hili hapa. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo Diamond Platnumz akiwa Dar es Salaam ameshuka mtaa mmoja katikati ya barabara na kuanza kutembea kwa mguu huku akiwa amelewa, sijui huku ni kulewa chakali au ni ajeaje. Moja ya video ambayo imewashangaza mpaka wapita njia walio kwenye mtaa huo. Video yenyewe ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anafanya tukio hilo ni hii hapa. Hebu tutazame video hii hapa, afu tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeitazama video hiyo ambayo nimekusogezea hapo, lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi kinomanoma, kila mmoja amesema la kwake. Hii ilikuwa ni safari kuelekea kwa wananchi kuendelea kusherehekea ubingwa ambao wameuchukua mwaka huu, na leo Diamond Platnumz atafanya balaa lake pale, lakini hii ndio ilikuwa safari ya kuelekea kwa wananchi. Hicho ndo alichokifanya huko njiani Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu jamaa ana mikwala jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna vijana wa Tanzania na wao kutembea vifua wazi very soon. Kuna vijana wa Kitanzania na wao wataanza kutembea vifua wazi hivi karibuni. Lakini huyu hapa akasema kwamba kashalewa mapema hivi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo kanitisha huyu mbwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba boss kalewa leo ngoja kwenye show ya Yanga awataje wachezaji wa Simba. Hapo kitanuka kinomanoma. Lakini huyu akasema kwamba Hennessy kwa hedi leo hela ya zabure lazima tupate bosi kalewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kalewa haelewi, wasanii wote ni wa Yanga, makoro mna wasanii gani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba tutafute pesa jamani, hakuna mtu mweusi ni pesa tu hatuna. Lakini huyu hapa akasema kwamba madawa yashaanza kumchanganya huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora nichague andazi. Lakini huyu hapa akasema kwamba alivyoshuka sasa huyu bosi wako, akaweka emoji za kucheka, nikajua sokwe kaingia mjini. Lakini huyu hapa akasema kwamba maji yamezidi unga jamani. Lakini huyu akasema kwamba bosi kalewa, atamtaja Balekele na Chama huko kwenye show ya wananchi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba watu wanaleta mchana mchana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba jeez, hey dan, nini hiki jamani, Simba unazalilisha brand yako. Vitu vingine sio vya kufanya, hata kama unatafuta kiki ya show, hiyo kiki haihitaji, hiyo show haihitaji kiki. Lakini huyu hapa akasema kwamba alafu mwanaume mwenyewe kukoswa msimamo, wanaume wenye kukoswa msimamo huyu si alikuwa Simba na alichomfanyia arudi Yanga ni ushindi tu. Si alikuwa Simba na kilichomfanya arudi Yanga ni ushindi tu. Jamani, raha jipe mwenyewe. Kuna watu wanasema ukiona kuna sehemu hakuna furaha, itafute furaha yako mwenyewe. Simba alichokifanya hapa ni kutafuta furaha yake. Ameona Msimbazi kumejaa huzuni, bundi mweusi ametanda, hamna furaha.
Akaona ya nini yote haya, hebu acha nikajitafutia furaha yangu huku. Lakini huyu hapa akasema kwamba amelewa ili kutoa aibu. Mwenye kujiita Simba leo anaenda kuwaimbia Yanga. Kaka anapenda kututia majaribu huyu, anataka nimwambie huyu mtoto wa mama mkwe aende gym, niachieni mimi jamani, fashion mpya hiyo nyie. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu ni Simba wa Morogoro na sio Simba wa Msimbazi. Lakini huyu hapa akasema kwamba leo Star G ataanguka tena kama ile show ya Sumbawanga sijui. Lakini huyu hapa akasema kwamba ungefuta hii clip, unamwaibisha bosi wako. Kalewa kamuona, akaweka emoji za kucheka akasema pombe za mchana mwachieni kina Konde. Unaambiwa pombe za mchana wachie kina Konde Boy mjeshi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutarajie show Kapombe akitajwa, tutarajie Shomari Kapombe akitajwa kama beki bora wa Yanga msimu huu. Naona Simba ameshapendeza. Mbona kama bosi wako kalewa jamani? Simba kashalewa, anaenda kufanya vurugu kwenye klabu ya Yanga. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, listi ilianzia wapi hii jamani? Mbona huyu uchi tena? Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu kalewa hatari jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaisha lewa Simba jamani, kasha lewa Simba. Kila mmoja amezungumza ishu ambayo anaifahamu yeye kuhusiana na video hii ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Nafikiria umemwona Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale alichokifanya kwenye mtaa huu hapa jijini Dar es Salaam. Hapa sijui itakuwa ni mtaa gani jamani, mbona majengo haya sielewi. Yatakuwa mtaa gani hivi? Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatia Safi Online kwa habari ya mjini.